Napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi niweze kuweka na mimi mawazo yangu kwenye hii sekta ya mifugo pamoja na uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakumbuka mwaka 2020 tulikuwa kwenye uchaguzi. Miongoni mwa vitu tulivyokuwa tukitembea navyo majukwaani, ukisoma ukurasa wa 52 ilani yetu ambayo lilikuwa andiko letu kuu kuweza kuwaomba ridhaa wananchi ili tuweze kuwaongoza katika Chama cha Mapinduzi, tuliahidi kwamba tutawasaidia wafugaji pamoja na wavuvi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kila kinachoendelea sasa hivi kwenye hili taifa, leo ni mwezi wa 7 sasa, unaona kabisa kwamba bado hatujatekeleza huu ukurasa wa 52. Kwa hiyo nimuombe kakaangu Mashimba pamoja na Ulega, kwa kuwa wao ndio wasimamizi wakuu wa wizara hii. Kwanza, sheria zilizotungwa za hiyo sekta ni chonganishi, naweza nikasema hivyo. Ikumbuke kwamba hata Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 tulimchukia sana kanda ya Ziwa wakati akiwa sekta hiyo. Lakini ukweli ni kwamba baada ya kukua na mimi kuingia kwenye michakato hii ya kisiasa na kuona kabisa sheria ziliwekwa vibaya, kwa maana hiyo mimi nikushauri Masimba, ongea na Mheshimiwa Rais, kuna vipengele muhimu vya kuweza kufanyiwa marekebisho ili uweze kurudi hata bungeni mwaka 2025, lazima sheria zibadilishwe. Maana wafugaji kwenye hili taifa wamekuwa kama wakimbizi. Wewe ni Msukuma mwenzangu, tunaongea lugha moja na tumetoka sehemu moja. Lakini kiukweli, yani ukisimama kusimamia hizo sheria lazima watu watakuchukia hata kama ni mtoto mdogo. Ukiangalia wanavyoteseka wafugaji kwenye mapori, hasa kwenye jimbo langu la Mbogwe, kuna utitiri wa mapori. Nilishaongea na wewe tukiwa wawili na ulisema utanisaidia. Sasa leo nitashika shilingi ili unihakikishie kwamba Mbogwe katika bajeti yako utanisaidia mabwawa mangapi na majosho mangapi ili niweze kuachilia kushika shilingi. Na ili waheshimiwa wabunge, naomba mniunge mkono kama tutashindana na kaka yangu ili kusudi tupinge, tusiwe tunapitisha tu kila bajeti bila hata kujua kinachoendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kuzungumzia wafugaji wa Tanzania. Lazima tukubaliane kwamba unajua katika maisha huwa kuna Kiswahili kinasema tunaishi kwa kutegemeana. Tukirudi kwenye historia ya nyuma, miaka ya nyuma huko wakati utawala wa Mwinyi, Wasukuma ikumbuke kwamba sisi professional yetu sisi ni wafugaji. Ukiangalia Wamasai miaka ile tulikuwa tunagombana nao mapolini, wao kazi yao ilikuwa kuja kutuibia ng'ombe na wao ili waende wakananili wakafuge. Lakini sasa hivi ukiangalia Wasukuma wengi wameacha biashara ya kufuga ng'ombe. Tukiangalia taifa tuna fosi kuingia kwenye utajiri. Na hotuba ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 alizungumzia kwamba hata wabunge tutafute ubilionea. Kwa maana hiyo mimi kama Msukuma sasa sheria zikirekebishwa vizuri za ufugaji, mimi nitarudi kwenye professional yangu. Hakuna haja ya kuhangaika na network wala haya mamitandao, sijui mara M-Pesa rushe huku ufanye hivi. Maana sisi professional yetu ni wafugaji Wasukuma. Na ikumbuke kwamba ukisoma hata maandiko, neno la Mungu, kulikuwa na mfalme Daudi, alikuwa ni mchunga ng'ombe. Hakuwa hata na malaria, maana alikuwa anakunywa maziwa ya ng'ombe. Hata mimi wakati bado sijaja mjini nilikuwa siugui typhoid, maana ng'ombe, maziwa ya ng'ombe yale, yani wale waliosoma sayansi wanaweza wakakuelezea ni nini maana ya kuwa na faida ya ng'ombe. Leo yanapokuja hata maziwa haya ya kiwandani, mimi nakuwa sipati picha, maana kila mara magonjwa yanazidi kuwa mengi na mpaka tunataka kuingia kwenye chanjo ambazo hazina sababu. Hii ni kutokana na kuwadharau wafugaji ambao sisi Wasukuma tunaonekana washamba kwenye taifa hili. Ni kweli sisi Wasukuma tuna sifa moja, yani mkiingia pori moja ni kufyeka kwa kwenda mbele ili kusudi kunanili kujaribu kujitandanua kimaisha. Lakini kwa kuwa sasa Chama cha Mapinduzi kiliahidi kwamba kwanza kwenye hizi hifadhi zetu tutapewa maeneo, tupewe sasa maeneo. Huu mwaka ni wa kwanza, bado miaka 4 tuingie kwenye uchaguzi mwingine, tusiongee story. Mheshimiwa Mwenyekiti, binadamu sisi huwa tunasahau. Yawezekana kabisa yani shida tuliyoipata kwenye kampeni watu wanaweza kuwa wameshasahau. Lakini mimi nataka niwahakikishie, tusipotimiliza mambo haya tutapata tabu sana, yani mwaka 2025. Niongelee upande wa uvuvi. Mimi wananchi wangu wengi wako Ziwa Victoria. Nilishawahi kuongea na wewe Masimba.
Na leo niongee na wewe nikiwa kwenye vyombo. Wananchi wavuvi wanapata tabu sana. Kuna mageti kitokea pale tulipokuwa na wewe na Rais wa Zanzibar, tulienda kwenye mwalo mmoja wa Mganza. Ulisikia shida za wafanyabiashara wale na walikueleza changamoto wanazokabiliana nazo. Yamewekwa mageti mle njiani ya kipigaji, wanahangaika wafanyabiashara wa dagaa, wafanyabiashara wa samaki, wanafanya biashara kwa shida, wanasumbuliwa na watu hawa wa misitu. Serikali ni moja, lakini inakuwa kana kwamba yani serikali ziko mbili. Mheshimiwa Masimba, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikuombe kakaangu sasa wizara hiyo, kwa kuwa na wewe umeipenda na Rais wa awamu ya sita amekuamini, itendee haki hiyo nafasi. Kumbuka kwamba kuna mwenzio ambaye hata kwenye ubunge wake amepita kwa wakati mgumu sana. Nikimsikia sasa hivi speech zake kidogo, sasa hivi anatoa hotuba ambazo zina urafiki na wananchi kula anakotokea. Mheshimiwa Masimba, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia wavuvi wengi wanakufa wakiwa wanakimbizana na operation za mle ziwani. Mwaka 2016 kuna marafiki zangu watatu walikufa wakiwa wanafukuzwa na watu wa maliasili kwenye kisiwa cha Rubondo. Walikuwa wanakaa Chakazimbwe. Kuna visiwa vya Chakazimbwe, Mrumo, Iramba, Mjuno. Mheshimiwa Masimba, ukifanya ziara huko ukaongea na wale watu utapata ukweli wangu. Leo tarehe ya leo tarehe 27 na kushauri pamoja na naibu wako mfanye ziara kwenye visiwa vya Yozu, Nyamango humo, mkaongee nao wale wa professional yenu wawaambie, na ili mje sasa siku moja mlete hata nanilii ya kurekebisha, ya kufanya marekebisho, ili kusudi nao waishi vizuri na waweze kuendelea vizuri na uvuvi wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba kwenye kushika shilingi nishike ili kaka yangu anihakikishie bajeti yake atanisaidieje kwenye jimbo langu. Tusiongee tu maneno maneno hapa halafu mwisho wa siku tusiweze kufanikiwa chochote. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda jambo jingine tena niliweke sawa hapa. Namshukuru Mungu, jana mchango wangu na mwenyewe nilichangia na niliongea maneno mengi, na ninamshukuru Lukuvi, ameniahidi vitu vingi atanisaidia. Tukiangalia hii sekta ya uvuvi, tukaangalia na hii sekta ambayo tuliichangia jana, ni vitu viwili vinakaribiana. Kwa maana hiyo mimi jana, kwa kuwa Lukuvi alisema atakuja Mbogwe, ni vyema sasa tuje tupitie maeneo na mazingira ya Mbogwe yale, ili kusudi tuangalie hata tunapokuja kubadilisha sheria, mkaona na usumbufu ule wananchi wa Mbogwe wanaoupata kwenye yale mapori. Utakuwa umenisaidia sana kakaangu. Sijui unanisikia lakini Mashimba, ninakuona kama unanisikia, lakini naomba andika hiyo halafu uje uitolee maelezo kwenye kuhitimisha hotuba yako. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ni kushukuru wewe. Leo ni mara yangu sasa niseme ya 9 kuchangia hapa. Mwanzoni niliongea vitu vingi na nikaiomba serikali ya awamu ya 5 iweze kutusaidia na isitubague sisi watu wenye elimu kidogo, lakini karama zetu zinakubali na kuweza kufanya vitu vikubwa kwenye hili taifa. Ninaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, na wewe maneno yangu uyasikilize. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapoongelea neno viwanda, ni vyema na sisi tujitegemee na tujitambue, tusitegemee tu kila kitu. Nimemsikiliza mchangiaji wa kwanza anajaribu kutolea Botswana mifano wapi na wapi. Ni vyema tujiamini kwa sasa tulipo hapa, tuko sawa sawa kabisa. Tukiwa tunachukua mifano Ulaya tu, kila kitu Ulaya, hatutaenda popote pale. Sisi tuliumbwa na Mungu, tuliwekwa kwenye ardhi ya Tanzania. Mungu alituamini, akatuumba tena taifa, akatupa makabila mengi, na taifa letu halijapata vita hata ya kikabila. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vyema kila mmoja sasa akisaminiwa, msomi amsamini ambaye hajasoma, huyu ambaye hakusoma amsamini msomi. Tunaishi kwa kutegemeana, maana hata sisi ambao hatujasoma hatuwezi kuingia kufanya operation kwenye hospitali yoyote. Lakini kumekuwa na shida sasa hivi humu bungeni, kumekuwa na mvutano fulani na kuchukiana sisi kwa sisi, maprofesa na wale wasio maprofesa. Mimi nawaomba wabunge sote humu tuna akili timamu na tumevuka mishale mingi kufika kuingia kwenye jengo hili, tuheshimiane kuanzia leo. Na ninaomba kwa kauli uniunge mkono, ndio vita Isiendelee. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Maganga. Nafikiri Mheshimiwa Waziri amekusikia vizuri na naamini ataweza kusaidia vizuri.
Asante katika jina la Yesu Mheshimiwa Mwenyekiti.